Nadhani mmeshamsikia kiongozi wa TFF ameongea, kamanda Poti mwenzetu ameongea, mtamwachilia Humphrey Polepole. Kiongozi wetu ameshatamka TFF. TFF mmemsikia leo, na hatanii na hatutanii. Kuna watu wanatufananisha TFF na vitu vya ajabu kwamba kibiti. Sawa? Hao ni kibiti. Sisi ni TFF wa Tanzania milioni 70 wanaiunga TFF. Naona mmeanza kulia mitandaoni kwamba mna familia tutawaua tutawamaliza. Kwa nini baba zenu walituua sisi? Kwa nini baba zenu walituua sisi? Kwa nini mama zenu walituua sisi tarehe 29? Kwa nini? Hao polisi wako na familia. Mbona wakatuua hata sisi? Walipokuwa wanapigwa Tanzania marisasi, hawako wanajua kwamba wanaua watoto wao, ndugu zao, kaka zao, dada zao. Hawako wanajua hilo kabisa. Sasa tunapotangaza kwamba vita kwao, mnaanza kulialia hapa kwamba eti mna familia. Sasa tuachana hayo. Sikiza, sisi sio kibiti, sisi hatutani kabisa. Tayari mna matukio yanafanyika na hapa hatujapata nguvu na support. Sisi tuna watu na tumeshajipanga. Ngoja tupate nguvu, ngoja tupate uwezo tu. Ngoja tu tupate uwezo. Maana kuna majinga hapa nadhani tunatania tania tu ni kuongea. Hatuongei. Mna tu mimi kama mimi nishajitolea. Yaani mimi nikipewa bomu hapa nivae bomu hapa. Niambie kwamba ingia nipewe bomu ingia pale, ingia kwa msafara wa Mwigulu Nchemba na jilipua huko huko. Yaani wengine bana ndugu zetu, mimi ndugu zangu wamekufa tarehe 29, unajua wa familia kabisa, watu wa familia. Unaelewa? Sasa ni hivi. Ni hivi. Ndugu zangu wa Tanzania, subiri mnaye mambo yanayokuja. Hiyo Mafwele tayari ameshashughulikiwa. Nadhani mwenyewe mna Mafwele mwenyewe Mafwele anajua alichofanyiwa. Sasa nikitaja maana pia ni kumtrendisha sana. Anajua alichofanyiwa. Labda inawezekana yupo hai au alishaondoka. Akaenda kwa baba. Na pale kwa baba ataenda atajikuta jehanamu. Sasa ni vimura. Tumekuja kivingine. TFF ipo na ipo serious. Hatutanii. Tumeamua. Hawa jinga watakubali. Au CCM. Mimi naambiaga watu acha kutukana. Tupeni location mnapatikana wapi? Mtu kama mimi asivyo nipo Dar es Salaam. Sasa nipo Dar es Salaam. Nipo Dar es Salaam. Sasa niwatajeni wapi? Nipo Dar es Salaam, nimeingia nipo Dar es Salaam. Sasa ni vitu naomba hivi. Tunahitaji vifaa, tunahitaji support ndio wa Tanzania. Na hatuogopa kutaja hili kwa sababu maisha lazima yaendelee. Pia tunahitaji vifaa. Sasa nitaje ni vifaa vipi ambavyo tunavihitaji. Tunahitaji support zenu. Naomba nitoe kodi. Wenye kuelewa taelewa tu. Tunahitaji kununua maji ya kunywa. Tunahitaji chakula. Hizo ni kodi natoa. Tunahitaji viazi. Tunahitaji viazi, sawa? Tunavihitaji viazi sana. Angalau pia viazi vinatia nguvu mwilini. Tunavihitaji viazi. Sawa bana. Tunazihitaji fimbo. Tunazihitaji fimbo kwa ajili ya kuchungia ng'ombe. Kwa hivyo tuna njaa sana, tuna njaa sana. Hizo ni kodi natoa, tuna njaa sana. Wenye dimbili watakuwa wamenielewa. Sitaki pia niongee sana. Tuna njaa sana. Tuna njaa mno, tunahisi njaa mno, tunahisi njaa mno. Tunahitaji kula. Tunahitaji kula, wanangu, tunahitaji kula. Kwa hiyo mimi kuna namba natoa hapo. Kuna namba naitoa hapo kwa ajili ya mchango. Na pia ila ni namba ya nje kwa sababu ya kiusalama pia. Kuepuka kufa kabla ya kutimiza hatima yetu. Tunataka jambo lifanyike muda. Kwa hivyo hiyo namba itafika hapo, unaweza ukaichangia. Na pia kama ni mtu wa kupuuza unasema kwamba ni matapeli, basi ngoja tuwe matapeli. Yeah, ngoja tuwe matapeli. Ila lengo langu kubwa, wewe kama ukiona huwezi changia, jiondoe kabisa kwa ya mambo. Haya, tunaomba tu msaada wenu. Tunahitaji viazi, tunahitaji viazi, mambo yafanyike. Na pia tunatoa tangazo. Tunatoa tangazo kwamba kwa polisi, yule mfanyabiashara ambaye ameuawa kule, mfanyabiashara wa Arusha, mfanyabiashara wa madini Abanjo, kuwe na hatua za kisheria zichukuliwe. Fanyeni upelelezi wenu mapema, kwa sababu tunatoa muda wiki moja. Tunatoa muda wiki moja, huyo mfanyabiashara amepata haki yake ambaye ameuawa, mke wake apate haki yake. Ni ujinga sana mtu tu anafia karibu na maeneo yenu penye kuna kamera za CCTV, alafu wasijulikane waliomuua. Na tunatoa wiki moja. Alafu kijana wa Banjo kwa na akili mra. Baba yako aweza akafa. Sisi wengine hapa ndugu zetu wamekufa. Wengine hata sio kuzaliwa nao tuna uchungu. Wewe baba yako amekufa unasema tumemwacha. Unamwachaje Mungu? Una akili wewe mra? Unamwachia Mungu. Tunamwachia Mungu. Mungu unamwachia kivipi? Mungu ndiye alimuua babako ama ameuawa?
Kuna vitu vya kumwachia Mungu, kuna vitu vya kumwachia Mungu. Kuna akili kijana. Amka. Ona ndio mimi nachukua vijana weupe weupe au yaani vijana vijeru kabisa. Sisi hatumwachii Mungu mpaka haki ya babako ipatikane. Sisi hatumwachii Mungu. Na UVCCM ambao mnapinga pinga hapo kwamba TFF ni ya kibiti. Sisi sio kibiti mura. Sisi wengine ni makamanda. Shajitolea kufa. Yaani unaelewa? Shajitolea kufa. Wakubali kubadilika, wafuate katiba, wafuate sheria. Alafu utashangaa kuna majinga ataniita mimi nachafua nchi na naharibu amani ya nchi. Yaani kuna majinga kabisa. Tunatetea haki, si hatuna shida na wananchi. Yaani wananchi fanyeni kazi kabisa. Nyie fanyeni shughuli. Nyie jeshi la polisi lisiwahusishe na wananchi. Nyie wananchi fanyeni kazi yenu baba. Tunawapenda familia, tunawapenda sana. Nyie fanyeni kazi. Familia tunawapenda. Nyie ni baba. Nyie fanyeni kazi makamanda. Fanyeni kazi. Nyie fanyeni kazi. Yaani hata msijisumbue bure hata. Hata msibahe. Hii vita ni vya polisi na sisi. Hivi yani uwanja Simba na Yanga. Tuachie Simba na Yanga. Atakayeshinda basi, atakayeondoka ni hivyo. Nyie tuache. Na pia ujue kwa TFF pia hadi kuna majeshi. Kuna makamanda, kuna watu, kuna wanajeshi wazalendo. Sasa nyie subirini, muone nyie kaeni, fungueni runinga. Tazameni television. Weka kingamuzi. Wekeni kingamuzi. Yaani hivi vita ni vita vya kufiziana. Madiwani, wewe kama ni diwani jiandae. Acha kazi. Wewe kama ni mwenyekiti wa kijiji, acha kazi. Wewe kama ni polisi, acha kazi. Wewe kama ni mke wa polisi, toka kwenye ndoa, achia kwenye ndoa, toka kwenye ndoa. Tayari nimemwona kuna mpumbavu mmoja analialia, anasema kwamba mke wake amemwacha baada kwa kumtetea Samia. Huyo mwanamke ako sawa. Kwanza mwanamke aje ni moe. Huyo mwanamke anahitaji kuolewa na mwanamume mwenye akili. Sana sana kija mwanamke, maana kumwacha mwanaume mpumbavu na yeye dai kwamba ameachwa na mke wake kwa sababu ya kuitetea CCM. Of course mwanamke mwenye akili timamu hawezi ishi na mwanaume kama wewe. Hawezi. Wanawake wenye akili timamu wanaishi na wanaume kama sisi. Wanaume ambao ni majasiri walishakausha damu. So wengine hapo mnamtetea Samia kwa sababu mnaogopa kufa. Sio kama mnampenda, wengine mnaogopa kufa. Kwa hapa kufa kinatuhusu. Kifo kinatuhusu. Sisi TFF hatuogopi. Tulikuwa tunalipenda jeshi letu la polisi, lakini kama watabadilika wakafuata katiba, kuwasikiza wananchi na kusikiza tunachotaka sisi. Polisi ni watu wa mitaani, tena watu kwa familia sana. Watu familia sana. Kwa hivyo ndugu zangu, naomba nimalizie kwa hayo. TFF ipo, ni pia ni sio mtu unajua kuna watu wanasema maneno mengi ni kwa sababu pia hatuna vitendea kazi. Sasa tunaanza tu mara ofisi ya CCM tu, mara sijui ni kwa sababu kuna vitu hatuna. Of course tunapambana na watu ambao wana silaha, tunapambana na watu ambao wamejiweza, wana nguvu. Sasa pia lazima tujue hilo. Kwa hivyo msiseme tu tunapiga piga midomo. Mpaka cheze kiakili, strategy. Hao ni watu ambao kwa silaha walishajipanga kutoka muda mrefu. Kwa hivyo tunajipanga hata sisi. Kwa hivyo tutatoa namba hapo kwa kuchangia atachangia. Asanteni sana. Mungu awabariki.